Jambo tena wapendwa wasikilizaji wa Radio Adventist Terese, sauti ya matumaini, na wote wanaoendelea kutufuata kwa njia za mitandao ya YouTube katika chaneli yetu ya Matumaini TV. Tunawakaribisha tena muda huu katika kipindi hiki Nitakwenda. Nitakwenda. Siku hizi tunaendelea kutoa semina mbalimbali kwa wale wote ambao wamechaguliwa makanisani kuweza kuongoza idara mbalimbali. Leo tena tunawakaribisha kwa sababu tumeanza kuzungumzia vyama vya vijana, na jana tulikuwa tunazungumza kuhusu chama cha Waaventurier, na leo tena tunawaalika kuweza kutufuata tunapozungumzia sasa chama cha watafuta njia, na chama hiki siku ya leo tutaweza kukizungumzia. Tunawalika tu muweze kuwa kando ya redio zenu, na wale wanaotufuata kwa njia za mtandao, karibu kwenu nyote kwa ajili ya semina zetu ambazo zinaendelea hivi leo.
Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani. Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio wabatizwe. Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani. Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio wabatizwe.
Baba wetu mtakatifu unayeka juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa muda huu tunapoendelesha semina zetu zinazohusu watendakazi katika kanisa lako. Leo tena tunatamani kuangazia kuhusu chama cha vijana wale ambao ni wapasua njia. Tunakuomba tena mwelekeo huu iendelee kuwapatia viongozi wale ambao wamepewa kuongoza chama hiki mwangaza na kujua jukumu watakazozitenda kwa ajili ya kuweza kuongoza chama hiki vizuri. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunawakaribisha tena nyote kwa muda kama na huu. Furaha yetu ni kuwaona tena mnapoendelea kufata semina zetu hizi ambazo zinaendelea, na kwa neema ya Mungu tunaamini tu kwamba tutaweza kufikia mwisho wa semina hizi. Leo tunatamani kuzungumza kuhusu chama cha pili ya vijana ambayo ni chama cha watafuta njia, na mwongozi wa chama hiki naye pia kama viongozi wengine wa kiroho asikose Biblia, vitabu vya Roho Nabii, kanuni ya kanisa, mwongozo wa idara ya kwake. Asikose pia kuwa na namba ya wale ambao ama orodha ya wale ambao ni watafuta njia na namba zao za simu. Aweze kuwa pia na majina ya wasaidizi ambao watachaguliwa kuweza kusaidia katika chama hiki na kuweza kuwa pia na bajeti, kwani kila idara kanisani ni bora isikose bajeti. Na chama hiki cha wavumbuzi ni chama ambacho kinaendelea kutoa programu za kiroho kwa ajili ya watoto ambao wanakuwa katikati ya miaka 10 mpaka miaka 15. Na hii ndiyo sehemu ambayo inahusika sana na chama hiki cha vijana. Na wakati ambako unaongoza chama hiki, ni bora uweze kuwa mwangalifu sana kwa watoto wa miaka hii. Na wakati wanapoingia katika chama wanagawanyika kwa sehemu sita. Kunakuwa wale ambao wanakuwa ni marafiki miaka 10, 11 wanawaita wenzi, wagunduzi, wale ambao wanakuwa na miaka 12 msimamizi, wanakuwa na miaka 13. Kunakuwa wale wanakuwa na miaka 14 wanakuwa wasafiri, na kunakuwa wale ambao wanakuwa na miaka 15 hapa kumalizia wanakuwa ni viongozi. Na wale watoto wanapoingia katika chama hiki cha vijana waweze kugawanya katika sehemu hizi kulingana na miaka yao, na kila mwaka inakuwa na mafunzo yake, na wakimaliza mwaka mmoja wanapitia katika darasa lingine mpaka wataweza kumaliza hii hatua ya chama cha watafuta njia, na wanaingia katika chama kingine Tutaweza kuizungumzia katika siku zinazokuja. Kwa hivi wewe kama mwongozi wa chama hiki ujue ya kwamba unakuwa mjumbe wa baraza ya kanisa. Ni bora pia uweze kujua idadi ya wale watoto wa kuanza miaka 10 mpaka miaka 15, idadi yao wote kanisani, majina yao, mahali wanakaa na hata kuwa na namba zao za simu kwa wale walizo nazo, ili muendelee kuwasiliana. Unapanga pia mipango ya mwaka kujua ni kitu gani kitatendeka. Mwaka usianje pasipokuwa na mpango fulani katika idara hii, itakuwa umefanya makosa. Na hivi unakuwa pia na kazi ya kuweza kushirikiana na vingine vyama vya vijana kwa ajili ya kuandaa mkutano wa vijana ambao ni mmoja ukitendeka kwa mwaka. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kuwatembelea wale watafuta njia, wale ambao wamerudi nyuma, watoto wote wa hizo miaka 10 mpaka 15 waliorudi nyuma watembelee sana. Uweze kuwaorozesha wote vijana, wasichana wenye umri huu kuanza 10 mpaka 15. Wewe unakuwa mwenyekiti, ukaitisha kikao cha baraza kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya chama hiki. Wewe ni mwenyekiti, lakini uweze kumjua mzee wa kanisa ambaye amechaguliwa kanisani kuwa mshauri wa idara ama chama hiki, ili uweze kumwalika aweze kuwa mshauri katika kikao hiki cha baraza. Watembelee vijana zaidi sana wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali kama mayatima, walemavu, wasiojiweza, wenye mahitaji, wale uweze kuwatembelea wale watoto wa umri hii, kuendelea kuwatia moyo. Uendelee kupanga mipango ya kiroho kanisani, kunaweza kuwa retreat, kunaweza kuwa kambi, na hapo tulisema kwamba kila chama iandae angalau kambi moja kwa mwaka. Na kwa sababu chama cha vijana kinakuwa na sehemu nyingi, kwa hivi nyote muweze kukubaliana, muweze kuwa na wakati mmoja mtakapopanga kambi ya vijana kwa mwaka angalau mara moja. Unakuwa pia na kazi ya kupokea masomo toka ngazi za juu zinazohusu vijana, zaidi sana wale ambao ni watafuta njia, na kuzifanyia kazi kanisani. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kutafuta vyombo ama vifaa vya kuweza kujifunzia ili watoto wasikusanyike na wanakosa mafundisho mbalimbali itakaowasaidia katika chama hiki. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kuwa mwaminifu kwa kutunza siri za baraza ya kanisa. Unaendesha pia juma ya maombi kwa ajili ya watafuta njia tu, wale watoto 10 mpaka 15 wakusanyike kwa ajili ya juma maombi inayowahusu wao peke yao. Unakuwa pia mmoja wa wahubiri kanisani, wafanye mpango ili watoto wa mwaka huu waweze kuwa na mpango wa kusoma Biblia, hata pia na vitabu vya roho ya wanabii. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kusaidia wale watoto katika hiyo miaka 10 mpaka 11 kuweza kuingia vizuri katika mpango wa kanisa na kuukamilisha ambao unahusu uamsho na matengenezo. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kutoa semina mbalimbali namna ya kuweza kuhubiri watoto. Chama cha Jia lengo yake ni kueneza habari njema katika wakati wetu huu, yaani ujumbe wa kisabato utapanywe ulimwenguni mote. Kwa hivyo mtoto wowote ambaye ameingia katika chama cha vijana ajifunze kazi ya uinjilisti, hata kama anakuwa na umri gani. Miongoni mwa semina ambazo utakazozitoa na kuwafundisha watoto waweze kuwa wainjilisti katika kanisa. Unatayarisha pia ajenda, na wakati baraza inapokaa weka mambo inayohusu watafuta njia katika baraza kanisa, ili baraza kanisa iweze kuyashughulikia. Na wakati ambako kunakuwa mambo ambayo inahusu kutoka, kama vijana watatoka wanaenda kutazama mazingira mahali fulani, ama wanaenda kwa promenade, kwa sababu ni miongoni mwa kazi ambazo vijana wanazifanya, uweze kuelezea mapema na mpango huu usiweze kuja kwa ghafla. Hakikisha kwamba mpango huu umejulikana mapema na baraza kanisa umeufanyia kazi, wazazi wametayarisha watoto vizuri, na sasa watoto watoke wanapoendelea kuvizite mazingira na mambo mbalimbali. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kufuatilia miradi yote, mipango yote ambayo imepangwa na idara. Uweze kuwa pia mtekelezaji wa programu ya vijana kanisani, usichaguliwe na unakaa na kazi ya kwanza ambayo utaifanya wakati umechaguliwa kama mwongozi wa klebe fulani ya vijana. Kazi ya kwanza kabisa ni kufanya resasema ya vijana wa hiyo klasi yako kulingana na miaka yao. Kazi ya pili ni kugawa maklasi. Ukashindwa kwa hivi vitu viwili, hautaweza kuongoza vijana, kwa sababu vijana wanakuwa wengi kanisani.
Na wote wanajulikana kwamba ni wajia, lakini ujue kwamba wanakuwa wajia lakini wanagawanyika kwa sehemu mbalimbali. Kila watu wanakuwa katika klebe yao na kila klebe inakuwa na maklase zake. Na kitu kikubwa ambacho watu wengi wameshindwa kabisa, waongozi wa vijana, ni kusepare maklebe na kuorganize maklase. Wamejua tu kwamba sisi wote ni wajia, lakini wajia ambao hawana maklebe hazijulikane, maklase haziko fonctionnel. Hiyo ni njia ambayo haisaidie malengo ya hiyo chama, kwa sababu chama hiki lengo yake ni kufundisha na majifunzo yanakuwa ya kila umri. Hautaweka watoto wote katika mahali pamoja, sasa unaanza kuwafundisha pasipo kusepare. Kwa hivi hiyo inakuwa ni mmojawapo ya mapriorite kwa waongozi wote wa vijana. Unafanya recensement, ukishamaliza recensement unafanya organisation de classe, ukisha organize ma classe unatafuta walimu, na ukishapata walimu watakaofundisha katika ile maklase zote, sasa hapo mambo yanaendelea vizuri, na utaona kwamba mpango huu utakuwa mpango mwema utakaosaidia kufikia malengo ya idara ambayo unaiongoza. Na sasa kila mwongozi wa chama cha vijana ni bora aweze kujua malengo ya idara ya vijana, aweze kupanga pia mikutano ambayo itakuwa ni vikao vya kila mwezi vinavyohitajika katika chama hiki ya vijana, aweze kujua tamko la vijana, aweze pia kuwatia moyo vijana ili kuweza kutumika bega kwa bega ili tuweze kufikia lengo ya utume wa kanisa. Na unakuwa pia mshauri wa baraza kanisa, na unakuwa pia mshauri hata wa mchungaji wakati ambako maswala ya kuhusu vijana wa umri hii zinapotokea, kwani wewe unakuwa karibu nao na uweze kuweza kuwa mshauri kwa vijana kuhusu chama cha vijana ambacho unakiongoza. Unatia pia moyo vijana ili kuyapenda masomo na kuweza kupenda chama cha vijana, waweze kupenda kabisa. Uandae semina na kutafuta watu mbalimbali watakaowasaidia vijana wa umri wa miaka 10 mpaka 15 katika semina za afya, magonjwa ya zinaa, uaminifu, kijana na mavazi, mambo ya majipambo, usomaji wa Biblia, maombi na kufunga. Hizi semina andaa watu mbalimbali wawasaidie vijana katika jambo hili, na uweze kuhakikisha kwamba vijana wa umri huu wanachangia kwa hali na kwa mali wakati ambako mikutano mbalimbali ya kanisa inaendeshwa. Hakikisha kwamba wanakuwa pia wanachangia, na uweze pia kuwafundisha uwakili wa Kikristo, wakomae wanapojua kujitoa kwa Mungu ni nini, kutoa ni nini, sadaka ni nini, zaka ni nini, kutunza wakati, kwa sababu vijana wengi wanatumia wakati wao vibaya. Uwakili wa Kikristo uweze pia kuwafundisha. Wafundishe nyimbo mbalimbali za chama, ahadi, sheria, vyote waweze kuvijua hizi zote manyimbo za chama. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kupanga mikutano ya nje, yaani kutoka kwenda katika mazingira ambayo nakuwa karibu na mahali ambako mnapatikana. Kupanga pia kambi angalau mara moja kwa mwaka, kambi isikosekane, mpango wa kambi katika kanisa, na uweze kuhakikisha kwamba wale watafuta njia wakimaliza waweze kupitia kwa darasa lingine. Na hii tumeikazia sana kwa madarasa zote. Mojawapo ya vitu ambavyo vinaendelea kuwaletea watoto uvivu ya kufuatilia chama cha JIA ni kwa sababu maklase hizi haziko organize na watoto hawapande katika madarasa kila mwaka. Ni bora madarasa ziweze kujulikana na mtoto ajue kwamba hii mwaka na katika darasa fulani, mwisho wa mwaka kutakuwa investiture nitapitia kwa darasa ingine. Kwa hivi inakuwa jambo la maana sana. Na mahali ambako hakuna kitu kimefanyika kuhusu JIA, kazi ya kwanza ya kufanya ni kufanya incorporation. Ukishafanya incorporation, unawaingiza vijana katika chama cha JIA, unawaresase, unawasubdivise mu class na unademare. Mahali ambako JIA kabisa haijaanzishwa, uanjie kwa incorporation, kuwaingiza watoto katika chama na kuwaandika kufuatana na miaka yao na kuwagawa kwa madarasa mbalimbali kufatana na club ambazo watapatikana ndani yake. Na jambo lingine ni kuweza kuona kwamba vijana wakubwa wanaendelea kuwasaidia wale walio wadogo. Hii uhakikishe kwamba wale walio wakubwa katika chama waendelee kuwasaidia, kwa sababu watu wanahitimishwa, wanakuwa wagide, wanakuwa washefu gide na kadhalika, lakini njia inapoendelea kulala kabisa na kukufa kanisani, wakati wale wakubwa ambao wangeweza Saidia wadogo wanakuweko, kwa sababu ni katika machama cha wakubwa ambao kunatoka walimu wanaosaidia vyama vya watoto. Kwa hivi kama vyama vya watoto vinaendelea kuzembea, ni kwa sababu vile vyama vya wakubwa wamezarau chama na wameachilia watoto, hawapendi tena kuwaongoza. Na jambo lingine ni kuendesha pia kongamano ama mikutano mbalimbali ya vijana, kuendesha semina mbalimbali katika mitindo ya maisha, watoto wajue mambo ya kuhusu maisha, kuweza kuendesha pia semina kuhusu unabii, watoto waweze kuwa na mwelekeo kuhusu unabii, na pia uweze kupanga na kuendesha shule ya Biblia wakati wa vakansi, wakati wa likizo, wakati kunakuwa konje. Sawa hivi watu wakiingia katika konje ya Desembre, Janvier, hata huko kwa Avril, profite kwa ile 2 semaines watoto wakuwe hata na siku mbili ama tatu ine, hata kama itakuwa ni siku mbili ambako watoto watajifunza mambo ya Biblia, na hapo utakuwa umefanya mpango mzuri wa kuweza kuwasaidia watoto wakati wa likizo, ili wakimaliza shughuli za kiroho wawasaidie wazazi, na masomo ikirudi watakuwa wametumia muda huu vizuri sana, kwani watoto wengi hata wakati wa likizo wanashinda tu wakigaagaa tu, hawana mambo. Hata kama watasaidia wazazi ni siku mbili tatu, nafikiri kwamba ukiwasiliana na wazazi vizuri na kupangilia nao vizuri kwa ajili ya kuweza kuangalia watoto katika konje siku mbili ama tatu ama ine, nafikiri kwamba wazazi hawatakataa, kwa sababu ni kwa faida ya kiroho ya watoto. Hizi ndizo jukumu ambazo kwa leo tulitamani kuzizungumzia kuhusu idara hii ya watafuta njia katika kanisa, na wale wote ambao wamechaguliwa kwa kuongoza chama hiki, basi Mungu aendelee kuwafungua maarifa zaidi ili muweze kujua kile kinachohitajika katika kuongoza chama hiki. Siku ya leo tuwatakie tena kazi njema. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki na kuwasimamia katika kazi kubwa, na wote ambao wamekubali kumtumikia Mungu tena mwaka huu, Mungu aweze kuwabariki na kuwasimamia. Tunawatakia kazi njema katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunawaombea tena watumikaji wako ambao wamekubali mwito wako wa kwenda na kutenda kazi. Ni bora habari njema ya njoo hapo Yerusalema, na watashughulika na kuweza kutenda kazi katika kanisa lako. Wataondoka hata na kutenda kazi mahali mbalimbali. Uwapatie nguvu, uwapatie nia safi ya kuweza kutendea kazi, uweze kuwapatia afya na kuwabariki na kubariki familia zao. Zaidi sana hawa wanaokuwa na jukumu kubwa ya kuweza kuongoza vijana, ambao ni vijana wanaoishi katika nyakati ambazo si nyakati za kawaida, lakini Bwana uendelee kuwapatia mbinu mbalimbali za kuweza kusaidia kizazi hiki, vijana hawa ambao wanaishi katika wakati wa mchanganyiko mkubwa wa sasa. Endelea kuongoza kanisa lako na kulisimamia mpaka litimize malengo makubwa ambazo ulisababisha kuliweka hapa duniani. Na mwisho wa kazi tunatarajia taji za ushindi na nyota katika taji kwa kazi kubwa ambayo kila mmoja atakuwa ameyatenda hapa duniani. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani. Milima panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio wabatizwe. Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio gizani. Milimani panda, mabondeni shuka, watu wa kusubiri sana. Simama, tangaza, angaza nuru kwa wote waaminio.